Akizungumza kwenye ukumbi wa Shule ya Kutwa ya Vwawa, Katibu Tawala mkoani Songwe David Kafulila amesema Watanzania wanatakiwa kumuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo, kuunga mkono kazi alizokuwa akizifanya.
Moja ya kitu muhimu kabisa ambacho alikifanya kufikia taifa ambalo alifikiria ni kuhakikisha kwamba Watanzania, Watanganyika na baadaye Watanzania wanakuwa ni watu wanaopata elimu itakayowawezesha kujitegemea, na ndio msingi wa falsafa ya elimu inayoitwa elimu kwa ajili ya kujitegemea, au Waingereza wanasema ni education for self reliance. Miaka ya 60 mwalimu anafikiri kwamba ili tuwe na elimu sahihi ya kutengeneza watu hawa na wafikiria, lazima elimu tutakayowapa iwe ni elimu itakayojenga misingi ya kujitegemea.
Aidha, Kafulila amesema ndoto mojawapo ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kuandaa elimu na misingi ya kujitegemea iliyoleta heshima kubwa katika taifa na dunia kwa ujumla, huku akizifananisha kazi za Mwalimu na rais wa sasa Dr. John Magufuli.
Kuna watu hawataki kuwa vile anavyotaka wawe.
Baadhi ya viongozi na wanafunzi walioshiriki katika kongamano hilo wanamzungumziaje Mwalimu Nyerere?
Kwa hiyo Mwalimu alipiga vita rushwa, Mwalimu alipiga vita ubinafsi, Mwalimu aliwaunganisha Watanzania.
Elimu alitilia maanani sana, na akasema utii, uadilifu, taasisi kuu ni familia, kwamba tuanze kwenye familia.
Tunakumbuka falsafa mbalimbali za Mwalimu Nyerere. Moja ya falsafa yake alikuwa anatusisitiza sisi tuepuke matabaka.
Kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini Maalim wa Kayuni TV Online.